Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala pamoja na Harmonize bwana.
Konde Boy.
Unaambiwa bwana Kajala jana alisema mimi kumposti huyu jamaa mpaka azidishe upendo, mpaka nitakapoona mapenzi yamezidi.
Mapenzi yazidi, yamezidi, ndo nitaanza kumposti. Kwa wale ambao mnatoka na Harmonize, akitakapoanza kumposti mfe, kwa sababu nahisi maneno atakuwa anayaandika yatakuwa anaumiza kiasi kwamba yani kwamba wewe usha kutoka na Harmonize au upo na Harmonize na mnyemelea nyemelea, lazima utajisikia vibaya sana.
Anasema kama ni kufa itakuwa ni hatari.
Ukiona mtu hadi anasema kwamba mimi mapenzi yakishazidi, maanake ukiona kamposti mapenzi yamemkolea.
Yako moto.
Yamekolea. Ni zaidi yani moto umechemka, kama ni maji yamechemka.
Sasa unaambiwa bwana, kuelekea siku ya Valentine, wanasema mwezi wote ni Valentine wote,
Tulikuwa tumebakiza siku mbili. Huu ni mwezi wa mapenzi.
huba kopa limejaa huba.
Limejaa huba. Kwa hapa tuna baada hapo tutakaa mwezi wa tatu kidogo ndo mwezi.
Sasa sisi masingo, sisi masingo bana, sijui inakuwaje yani.
Sisi tupo tu, tunasindikiza.
Wewe si mwanamke?
Ya, mimi nina mke lakini natarajia kuongeza mwingine.
Mimi bwana nilipo single bana. Kwa sisi huu mwezi wa makopa ya mahuba sijui manini, yani sisi hatujui.
Sisi hatujui, si huba limejaa, si kopa limemwagikia.
Unaona?
Sisi hatujui hayo mambo.
Wengine hatujui hata, unajua zile. Kwa hawa bwana katika siku kuelekea Valentine Day, Harmonize pamoja na Kajala wameelekea Zanzibar. Na Kajala kwa mara ya kwanza ameweza kuposti video ambayo inasikika yeye pamoja na Harmonize wakiimba na kucheka kwa furaha. Sio kipande tena kifupi, kipande kirefu.
Yani kirefu. Sio kwamba si nini unaficha, wameamua.
Kwa kwamba huyu hapo Harmonize.
Nani anamjua? Kweli Harmonize ameshinda.
Yaani kumbe bwana mwanamke ni nini sasa tunasema? Mwanamke unampata kwa pesa au nini?
Ni pesa wakati mwingine.
Au nini ambacho
Pesa, pesa, pesa. Unajua mwanamke tunasema kwamba mwanzoni anaweza asikupende.
Ndio?
Wewe kwa maana hivyo hivyo, itafikia hatua atakuhurumia. Akishakuhurumia atakuwa na wewe. Sema, mimi bado yani mimi hata sijamuelewa basi, yani namhurumia kwa sababu anateseka. Mwisho wa siku atasema, da, mbona toka nimekuwa kwenye mahusiano mimi wewe umekuwa kitofauti kabisa. Unanipenda, unanijali, unanifanya kwa nini sikupende? Anafunguka naye moyo wake. Kwa hiyo wewe ukiona mwanaume ambaye unasikiliza hapo anatugeza ni kwamba komaa pale unapoenda, hata kulia lia, piga magoti, mfuate mwanamke, mlilie, piga magoti. Yaani wewe kama ni kujichana hata na kiwembe, jichane damu zitoke. Sema jamani, wewe unaumia, bwana jiue tu. Si unipende, kumbe atakuwa itafikia tu atakuonea huruma.
Kumbe na dash. Yeah.
Lazima kule hapa anamaanisha. Alafu mwisho wa siku atakuwa na wewe. Kwa Harmonize kashinda sasa hivi kombe.
Yeah, kashinda. Hebu tuangalie hapo video kwanza.
Surprise. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day.
Oh.
Happy Valentine. Happy Valentine, sweetheart.
Ningesema nilipize, wow, mabaya yako nikuumize, nawe umie kwenye moyo wangu.
Penzi lako.
Kama ambavyo naangalia hapo, umetoka kuangalia hapo video, watu wapo katika burudani, watu wako katika starehe.
Kwamba
Wako ni enjoy watu maisha.
mimi nimefurahi sana.
Acha mtu ale bata.
Acha wape watu nafasi wa enjoy. Harmonize nahisi wiki nzima hii au mwezi mzima anaweza kuitumia kwa mazawadi zawadi.
Watu wanasema eti ile pesa yote ya nani ya Harmonize ile ya
Ya Sinze Club Tour. Sasa kama kuna hata nusu ya hivi leo, yani mimi na mimi yote imeshaisha. Kwa sababu Mwanza alikuwa naye, Kama alikuwa naye
Lakini pia hili penzi watu wengi wanasema vijana tafuteni hela. Yaani wengi wanajua Kajala
Kajala akaenda kwa sababu ya pesa. Kwa anatoa pesa kwa sababu tumeona pale macho ako kama macho matatu, sijifanye bosi, amemnulia.
na Harmonize pia anatoa pesa.
Akamletea macho matatu pale iPhone. Tukaona si zawadi si nini, usisubiri. Ilikuwa tarehe 9 akwambia akampika wanapeleka kasino, unaenda kucheza yaani unajua zile kasino ni mkwenda mle kuna mchezo tofauti tofauti.
Akaenda Mlimani City, akampeleka kwenye casino.
Unaenda kucheza makamari unaliwa mle, unaonyesha kwamba ni unyama, kwa sababu yale yanayocheza yani nini, unacheza cheza unapigwa hata milioni pale, unasema fresh nishazoea mimi.
Pesa pia unatumia. Hatari sana. Kwa hiyo Harmonize bwana anatoa pesa.
Pesa inahusika sana. Sivyo tena mtoto kamwambia kwamba unaona, nimeona pia ameandika kwenye kwamba hivi akaniambia twende wapi Valentine Day? Akaambia
Akamwambia kwamba ameandika hivi, wewe kumbe wewe hauko makini na hizi caption zao.
Sijaona vizuri. Nikawa naangalia angalia.
Yaani huyu anasema kwamba Harmonize alianza, anasema kwamba hii, yani mwanaume anasema kwamba let's go to Zanzibar for Valentine.
Harmonize akaanza. Okay.
Kwamba tunaweza tukaenda Zanzibar bwana kwa Valentine.
Okay.
Yeye mwanamke akasema me yes let's go.
Mwanamke akasema twende.
Twende.
Anakula bata sasa hivi.
Akatae nini?
Hatari sana. Hivi Kajala tofauti na movie ana issue gani? Tofauti na movie ni mfanyabiashara, nilikuwa namuona kwenye balozi wa Mabiko, manini nini pale kwa mfanyabiashara eh?
Mfanya biashara. Lakini vile vile anajishughulisha sana na chuma.
Alafu na saluni naonaga pia anaposti saluni.
Anapiga chuma, anapiga chuma sana kupunguza mwili.
Sasa chuma sio biashara. Chuma yule anajitengeneza, anatoa hela pale. Kwa wasivi kidogo anakula neema ya nchi. Unasikia anakula neema ya nchi. Anaweza kusema bado nilikuwa nimechelewa.
Labda amekaa muda mrefu single.
Harmonize mbishi. Kwa Harmonize
Alafu hao mastaa wanajuanaje kwamba mtu fulani asivyo yupo single, nikikoma anampata?
Kwani Harmonize mbona hizi issue za Harmonize na Kajala watu wameanza kuongea zamani sana, lakini bado yuko na Sara.
Unafuatilia kwanza eti?
Yaani hawajapigana, yani hata ile mtoto hajazua, hajatokea, walikuwa wanaongeongea Harmonize sina Kajala.
Kumbe.
Wameanza kipindi kile kwa sababu ile ushamba ile party kwa gasi ilikuwa bado hajaachana na nani?
Na Sara.
Na Sara alikuwa bado yupo. Ndio walianzaga pale na yeye tukamuona yupo Kajala. Akaonekana kwenye siku.
Watu wakasema Kajala unapojiingiza huko ni nali.
Sio same, angalia Juma Lokole.
Sio na Juma Lokole alikuwa. Lakini sasa hivi ndio maana sasa wakasema, Tanasha anasema unachokiamini wewe sio unachokiamini mimi.
Angalia.
Maana yake alichokiamini Juma Lokole sicho alichokiamini Kajala.
Kabisa. Kajala.
Juma Lokole anasema huko sijui acha kuingia sijui kwa Mzee Small.
Utapotea.
Lakini mwanamke kaingia kule.
Nakatulia sasa hivi.
Hasa kama mwamba anatoa kipunga cha hatari.
Kikubwa pesa hapa mjini wanakuambia, madada wanakuambia hivi, kikubwa pesa. Yaani mimi ananipa pesa, sina furahia nini, ninachotaka shopping ananifanyia.
Kwa per day unaweza kukuta Harmonize anatumia zaidi ya milioni 3-4.
Ndio wale wanaume ambao hawaombwi pesa. Harmonize anatoa pesa bila kuombwa.
Anatoa pesa. Alafu unaweza kukuta hapo Kajala hajawahi kuomba kitu chochote.
Hawezi. Yaani akishaona mwanaume anatoa pesa, haina hata haja kumuomba. Yaani zikisha
We ni kumfanya atoe pesa. Yaani ni kumfanyia vitu ili atoe pesa.
atoe pesa.
Yaani ukianza kumwona huyu kumbe huyu anatoa pesa au sio? Bila hata kumuomba. Sasa mwanamke anaanza kukufanyia vitu vya kukufanya wewe uzidi kutoa pesa.
Atoe pesa.
Na ile Mwijaku anasema kwamba watu wameanza zamani.
Wakina Harmonize na Kajala.
Harmonize zamani sana.
Kwa maana yake
Walikuwa wanadokoana, dokoana, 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 lakini kisa alikuwa anadai kwamba Mwijaku anasema kwamba tatizo ni Sara kukaa sana Italy.
okay.
Alafu Harmonize yuko huku.
Yuko Bongo.
Miezi mitatu minne mwanaume.
Zile za Diamond za kwamba mimi siwezi nikakaa nikavumilia, mimi mwanaume rijali bana. Mwanamke unaenda South Africa unakaa mwezi mzima alafu mimi hapana siwezi. Kwa maana yake naye ndio ilikuwa mle mle.
Kwa maana yake hata pia nani Sara na Harmonize, Mwijaku anasema ni kwa sababu ya distance relationship.
Okay, mahusiano ya mbali.
Yeah, distance, yeah, distance. Kwa sasa unakuta hiyo haiwezekani.
Kwa
Kwa ndio maana nani Harmonize ameamua kujizolea chombo chake cha nyumbani. Na Mwijaku anasema Kajala hataki kukurupuka kuposti kwa sababu ana mtoto mkubwa. Kwa hiyo ile maana lazima akae chini kwanza, amueleweshe, amuingie vizuri.
Kubwa.
Unajua sometimes pia unaweza ukafanya kitu kwa kukurupuka ukavunja heshima kwa mtoto.
Lakini mtoto si anaona sasa hivi yanayoendelea.
Yeah.
Asifi anaona kabisa mama tayari ameshazama kwa Konde Boy. Mjeshi Tembo. Mtoto anajua, anaona kila kitu.
Hatari. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.